Ujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel, na leo tena upo nami Baraka Tossy, na ni katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena tuna kichwa kizuri kabisa ambacho kinasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, na hili ni somo la 9. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa ulinzi na ukuu wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujifunza maneno yako. Fungua akili zetu tuwezeshe tuelewe kile ambacho unahitaji kutufundisha, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Ndam ndugu mpenzi mtazamaji, fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Zaburi 118 fungu la 22 na 23 ambayo imeandikwa, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hii ilikuwa ni kazi ya Bwana, ni ya ajabu machoni petu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hii ilikuwa ni kazi ya Bwana, ni ya ajabu machoni petu. Kitabu cha Zaburi kimeandikwa na waandishi mbalimbali, lakini waandishi wote hawa wamekuwa wakieleza hisia zao juu ya uhusiano wao walionao na Mungu. Kuanzia Daudi na waandishi wengineo akina Musa, wote hao wamedhihirisha uhusiano wao uliopo katika maisha yao, lakini pia na Mungu. Na Roho Mtakatifu aliwavuvia hawa watu kueleza hisia zao na kueleza namna gani ambavyo mtu ambaye ni anajibidisha kuwa mkamilifu anaweza kutengeneza uhusiano mzuri kabisa na Mungu anapofuata kile ambacho Mungu anahitaji akifuate. Lakini pia kitabu cha Zaburi kwa kudhihirisha uhusiano wa hao waandishi na Mungu kimeeleza vizuri kabisa juu ya historia, maisha, kifo na ufufuo wa Yesu kama utabiri au ufunuo juu ya wakati ambao ungekuja hapo baadaye. Na juma hili tutaangalia vizuri kabisa namna gani kitabu cha Zaburi kinamweleza Yesu Kristo katika namna nzuri kabisa na katika maisha yake, lakini pia katika utabiri na unabii juu ya maisha yake, kuzaliwa, kifo chake, lakini pia na kufufuka. Tutaangalia katika mada ya Yesu Kristo kama mchungaji, lakini pia tutaangalia Masihi anayeteseka zaidi, lakini pia tutaangalia mwana wa Daudi, na hatimaye tutaangalia mfalme wa milele na kuhani mbinguni. Tukiangalia katika nyanja au katika mada ya mchungaji, hapa natamani tusome katika kitabu ambacho kimezoeleka kabisa, kitabu cha Zaburi 23 fungu la kwanza ambacho kimeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hii Zaburi iliandikwa na Daudi. Kimsingi Daudi alikuwa ni mchungaji, na katika maeneo yale aliyokuwa akichunga, namna ambavyo alikuwa anapambana na wanyama wakali, lakini pia anapambana dhidi ya kuwalinda kondoo wale wa baba yake aliyokuwa akiwachunga. Yeye akafika katika point, katika nafasi ya kujichukulia kuwa kama kondoo na watu wote kuwa kama kondoo, na Mungu awe ndiye kiongozi, ndiye mchungaji, ndiye mtu anayechunga kondoo wale ambao yeye aliyekuwa anawachunga Daudi amejiweka kati yao, naye amejiweka kama kondoo. Bwana ni mchungaji wetu kwa namna ambavyo anawajali wanadamu, kwa namna ambavyo anakubali mambo kadha wa kadha yafanyike kwa wanadamu, namna ambavyo anaruhusu majaribu, lakini hatimaye anapigana pamoja nasi kuhakikisha kwamba tunayashinda majaribu. Ni namna ya pekee sana. Kama vile Daudi alivyokuwa anapambana na dubu na simba, ndivyo ambavyo Mungu anawalinda watu wake. Anapambana na mitego yote ya mwovu shetani ili kuhakikishia kwamba watu wake wanabaki salama.
Mungu ndiye muumba wetu, Mungu ndiye mwokozi wetu, Mungu ndiye kiongozi wetu, na Mungu hatuna budi kumsifu na kueleza kwamba Bwana wetu ndiye mchungaji wetu pekee. Lakini mada nyingine ni Masihi anayeteseka. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 22 ni utabiri mzuri kabisa ambao unaeleza juu ya Masihi kukataliwa, lakini namna ambavyo atapitia katika changamoto na shida mbalimbali. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 22 fungu la 14 imeandikwa, nimemwagwa kama maji na mifupa yangu yote imekosa kiungo. Moyo wangu umegeuka kuwa nta, umeyeyuka ndani yangu. Unaeleza namna ambavyo Yesu Kristo angepitia mateso. Yesu Kristo angeonyesha hisia zake za huzuni, namna ambavyo wanadamu aliowaumba wamemkataa. Lakini pia kuna mada ambayo inaeleza juu ya mwana wa Daudi. Yesu Kristo, Mungu alikuwa amemwahidi Daudi kwamba ufalme wake ungedumu milele. Lakini katika nafasi za maisha kuna pointi fulani ambao uzao wa Daudi uliasi kwa Mungu na ukachepuka kidogo, lakini hatimaye Yesu Kristo ambaye ni Masihi anakuja kuzaliwa katika mlolongo ule ule wa Daudi, na hatimaye tunamwona Yesu Kristo anafufuka katika mada nyingine ambayo inasema mfalme wa milele. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 2 fungu la 6 inasema, lakini nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Mfalme ambaye ni Yesu Kristo anafufuka, na anapofufuka anadhihirisha kwamba ufalme wa Daudi kama kwa sababu amepita katika uzao wa Daudi, basi ufalme wake unadumu milele, kwa sababu Mungu anafufuka na kuwa, Yesu Kristo anafufuka na kuwa mfalme, mfalme, mfalme wa milele. Huu ni uthibitisho wa kutimia kwa ahadi za Mungu. Yeye ni mwenye nguvu, anavunja na anavunja kwa fimbo ya chuma. Yeye ni mwadilifu na mwenye rehema. Wakati huo huo anawalinda raia zake kwa namna ya ajabu. Yesu ni kuhani mbinguni. Baada ya Yesu kufufuka na kwenda mbinguni, amedumu huko kuwa kama kuhani wetu wa pekee. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 110 fungu la 4, neno la Mungu limeandikwa, Bwana ameapa na atabadilisha nia yote. Wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yesu Kristo ni mfalme na ni kuhani sasa ambaye anasimama badala yetu. Tunapoomba na kupeleka maombi yetu kwa Mungu, yatupasa tupitishe kwa kuhani wetu ambaye ndiye mwombezi wetu mkuu kwa Mungu. Jambo moja ambalo linanifurahisha ukisoma katika kitabu, katika Biblia, katika Agano Jipya, Paulo anasema basi tunaye mwombezi wetu mmoja tu ambaye ndiye kuhani. Watu wengi, watawala wa dunia, lakini viongozi mbalimbali wa dini wamekuwa kuna watu ambao wanaenda kutubu kwa viongozi wa dini, na hao viongozi wa dini wanaeleza kwamba wamesamehewa, jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu Biblia inatuambia tunaye kuhani wetu mkuu ambaye ndiye atuombeaye kwa Bwana wetu Mungu Baba. Kuna nukuu hapa nahitaji nisome katika kitabu cha Wazee na Manabii, ukurasa wa 190 paragrafu ya 3 imeandikwa, baada ya kuanguka aliona kondoo wake wamehukumiwa kuangamia katika njia za giza za dhambi. Ili kuwaokoa hawa wanaotangatanga, aliacha heshima na utukufu ya nyumba ya baba yake. Sauti yake inasikika ikiwaita zizini mwake. Kivuli wakati wa mchana kutokana na joto, na kwa ajili ya mahali pa kimbilio, na kwa ajili ya kujificha kutokana na dhoruba na mvua. Isaya 4 fungu la 6 imeandikwa, inaeleza juu ya utunzaji wake wa kundi hauchoki. Anawaita nguvu wanyonge na anawatia nguvu hao. Huondoa mateso, hukusanya Wana kondoo mikononi mwake na kuwabeba kifuani mwake. Kondoo wake wanampenda. Kwa mapito ambayo Yesu alipitia, kwa namna ambavyo alipambana kwa namna ya ajabu kuhakikisha watu wake wanaokolewa, ni namna ya ajabu sana. Na hivyo kondoo wake hatuna budi kumpenda, kwani yeye ndiye mchungaji wetu na kamwe hatutapungukiwa na kitu. Mungu akubariki. Basi tukutane wiki ijayo, na tunapofunga tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, asante kwa utukufu na wema wako. Muda huu tunapofunga kipindi chetu hiki, tunaomba uweze ukatutia nguvu, tupatie nafasi tena ya uhai, tusaidie tukiri kwamba wewe ndiye Bwana na mchungaji wetu. Tunajiweka mikononi mwako katika jina lako Yesu Kristo, amina.